Thank you so much for joining us on this episode of Family Matters. My name is Purity Museo, and tonight we are speaking with young mothers. We want to learn and understand the tales of young mothers, what they go through, especially in a society where most of them are neglected by their families. Others are not even allowed to attend schools. And of course, a report by the World Health Organization indicates that complications during pregnancy and of course during pregnancy delivery are the main causes of death for young mothers. Help me now welcome our guest tonight on the show, and next to me is Catherine Mbone. Karibu to the show, Kate. All right, karibu to the show.
Sawa.
All right, and next to Kate is Consolata Atieno. Thank you so much for coming to the show, Consolata. And at the far end is Wanjiru Morine. Thank you once again for coming. Na karibuni sana to the show.
Asante.
Asante.
Yeah, let me start with you, Morine. As a young mother, maybe you could just tell us a little bit at what age were you when you were having your first child?
Okay, I was 19 years old. I was in Form 3. And hapo sasa ndo naweza sema masomo yangu iliishia hapo kwa sababu that's when I got pregnant. Yeah.
And allow me to ask you more. Maybe was it, did you look forward, did you plan for this, or it just happened? Ulishtukia tu uko na ball?
Okay. Ilikuwa ile sikuwa nimeplania. Ilikuwa tu ile kujaribu, but by mistake nikapata ball.
All right, that is in Form 3, and then you will also be telling us kwa nini masomo ikaishia hapo. All right, Consolata, do you share the same story as Morine, or yours was a little bit different? How old were you and what were you doing at that particular time?
Oh, I was in school. I was like 18 years when I got pregnant.
You were in high school?
Yeah, Form 4. I was in Form 4. I was doing my final year.
So did you continue with school?
Yeah, I did my exams, but from there, things changed.
Yeah, we will be getting deeper to that. And then Catherine, tell us what happened to you.
When I get pregnant.
Like what age were you? What were you doing? Were you in school?
So, oh, okay. I get pregnant when I was in Form 2. Then after that, sikuendelea na masomo.
Hukuendelea na masomo.
Yeah.
Pia tutarudi utuelezee. So my guests seem to be sharing the same story. Both of them were in high school.
Yeah.
At least we have some common ground there. So Morine, you got pregnant, you could not continue with school. Why? Was it the issue to do with the family or the school itself?
Okay, ni about familia kwa sababu mamangu ni single mother. Sister yangu alikuwa shule, mdogo wangu alikuwa shule, brother yangu pia naye tulikuwa class moja since tulizaliwa ma twins. So tulikuwa class moja. Mamangu akaona juu ni kama it's like nilikuwa namdisobey kupata ball, unaona? So akaniambia mpaka nilee mtoto ndo nirudi shule. Yeah, but ilikuwa more difficult kurudi shule since mtoto anafaa kule, avae, na zote ilikuwa responsibility yangu since baba hakutake responsibility yake, na mamangu pale anafaa kulipa rent, anafaa kusaidia wengine school fees, vitu kama hizo. So mimi nilikuwa najitegemea mimi na mtoto wangu. Yeah.
Na ilikuwa ni mwaka gani? When was that?
Nilipata ball 2012.
Okay.
Yeah, na nikapata, so nilideliver mtoto 2013. Yeah.
But for you, Consolata, you said you are in Form 4, and of course, luckily, you did your exams, but you then mentioned that things changed after that. What exactly happened? Or just before what happened, you can tell us you were in Form 4 and you're pregnant.
Okay, I was in Form 4.
Yes.
I had already registered for my exams, so I had to do them.
Yes.
My mother supported me throughout until nikafanya Form 4. Then after nimefanya Form 4, akaniambia there's no way she can help me, alafu ni single parent. So ilibidi ni move on na life, ni cater for my own child, nikuwe responsible as a mother.
When again was that? Which year was it?
2010.
2010.
Yeah.
So,
20, nimedeliver 2011 actually. Yeah.
yeah.
So now, because you had to stay in school because you're saying you had already,
I was in Form 4 already and I had already registered for my exam.
for your exams.
Yeah.
So how was your relationship with your friends in school, teachers? Because for you, okay, what exactly was happening?
Oh, the worst. Like with me, I was in a day school. Okay, my mother transferred me to a day school for Form 4. So that is what happened. I got pregnant during my day school. So in school, ulikuwa unapata, it was a girls' school. Ulikuwa unapata kuna hiyo discrimination ya like you are pregnant, you look like an outcast. You understand? So I was like, what I have to do is just to get hold of myself, nifanye exam, then from there tajua what next.
And you really sound very strong because of the discrimination you're talking about, and you still continued and did your exams. Maybe you'll later on tell us how that particular discrimination you're talking about affected your results, exam results. But just before that, let me speak with Kate. Catherine, you're saying that for you, how actually was it for you?
Catherine.
You got pregnant, you're still in school. What exactly was happening, especially your relationship? Did the teachers and your classmates, your schoolmates support you, or how did it go?
When I got pregnant, my friends was just laughing at me. Umepata mimba ukiwa shule, sijui nini nini. Okay, I was living with my aunt. Then my aunt, from there, I got pregnant. Then she akanifukuza. Kunifukuza, life yangu ikaanza yeah, nilikuwa naishi Nairobi.
Ulikuwa unaishi Nairobi? Okay.
From there akanifukuza, life yangu ikakuwa mbaya, hapo ndo nikapata mimba. Unaona? Na kupata mimba, nilipata mimba 2015, nikazaa 2016.
So ulipata mimba ulipofukuzwa?
Yeah.
All right. Sawa. And now for you, you're saying that you really had to drop out of school because you're not getting enough support from your family. How about from school? Did the teachers or even your classmates encourage you to or even look for you after you decided to quit school?
Okay, shule walijaribu kunitafuta, but nilikuwa naona tu ni too late, kwa sababu hata shule yenyewe, shule tukuwahi fundishwa ati story na sex, ati tukuwahi fundishwa yani ati usi have sex, reason ya wewe ku have sex ni nini, yani utapata kuna nini, disadvantages gani of having sex, tukuwahi fundishwa. So shule pia bado ilikuwa inachangia kwa sisi kutupush into sexually intercourses, unaona vitu kaa hizo. So shule hata bado haikuwa ikunitafuta vile, unaona, juu bado walikuwa wanasema walikuwa wanatukataza, but hawatukatazi zile challenges zenye tuta face baadaye.
Fully.
So hata wao ni kama wali give up, kwa sababu hiyo shule si mimi peke yangu, ni mademu wengi tume drop out of school, hata waga watafuti mtu.
Now, the moment wana find out kwamba you're pregnant, because maybe at some point, if I'm not wrong, I'm sure they found out that you were pregnant. How was the relationship with your classmates, with your schoolmates and the teachers? Was it okay, or would you say you're being treated differently?
Okay, shule tu ni bado tu hiyo story na discrimination. Unasikia umepata ball, nini vitu kaa hizo. Yaani wanakudiscriminate. Unaona mpaka ni kama hauna chance pale. Mwalimu akiingia hivi class ni kama anataka kukusize, unaona? Tuseme kwanza kama ni gender yake ni female. Anakanika na kusize, yani anaona yani we ni kama kitu kama trash, unaona? Yani hauna value pale. So ikakuja tu hivyo mpaka msichana anaona tu ni heri tu ukae home kuliko kukaa shule. Shule hakuna msichana anataka kukaa na wewe. Inakuwa ile yenye walimu wanasema wakikaa na wewe pia wewe utawa involve kwa sexual intercourse.
Wow.
Yeah.
All right. And then for you, Consolata, wewe ulikaa shule mpaka ukamaliza.
Lazima ningekaa.
Lazima ungekaa. Now,
Juu nilikuwa nimelipa fee. So unajua shule yetu Kitu ilikuwa mbaya nayo ilikuwa male teachers. Unapata that male teacher ndio principal, classes ni male teachers, so they were like, we hadi as in hauna future anymore, hauna future, uko futureless. So ulikuwa una feel like we ni burden to that school as a whole, we ni burden. Kwa society una feel we ni burden, kila mahali una feel tu uko au yuko yani au fit.
No fit. Na sasa kwa sababu ya, most girls drop out of school actually because of pressure from school, like your discrimination that you're talking about, you just end up dropping out of school.
Yeah.
So speak to such girls, like did you have someone to motivate you and tell you, Consolata, you need to finish school? Or how did you manage to stay in school until you cleared?
I decided to be strong. Sikuwa na option. Okay, actually, mi ninge drop according to the way nilikuwa na handle matters, nilikuwa nakaa peke yangu. Sikuwa na friends. I decided not to keep friends anymore. So nilikuwa nakaa peke yangu. So nilikuwa na decide like, if I take this way, I'll fall. If I take this way, I'll still fall. So it's better nifanye nini? Niende tu venye naenda. Nisifanye, nisirudi nyuma, nisiende mbele, niende tu hivyo vile naenda.
Wow. All right. And Catherine, for you, you are not staying with your auntie anymore. You are on your own. How was the pregnancy journey like? How did you carry yourself? Did you have someone taking care of you? Or what was happening for the 9 months?
No, I was just alone.
Where? Where were you? Like you were staying, you went, you looked for a house.
I was staying with my friends. Then tukakaa nao. Sasa hao ndo alikuwa ananisaidia mpaka wakati nilizaa. Yeah.
Ulikuwa unakaa tu kwa nyumba, you're not going to clinics or what?
Clinic nilikuwa naenda.
Okay.
Yeah.
All right. And for you, because your mom was not supporting you anymore and you've dropped out of school, so dropping out of school and you're not being supported, what were you doing when you were pregnant to support yourself? And also, I know for the future of the baby, and at this time you're young, did you seek support elsewhere?
Okay, ilifika mahali kulingana na ile treatment mamangu alikuwa ananipatia, so I just had to nini, to give up, unaona? Nikaenda nikaishi kwa kina beshte yangu kidogo, but ilifika mahali nikaona pia bado nimekuwa burden, niko na ball, zile ma morning sickness zinanisumbua, naona bado ni kama nasumbua watu, tunaweza kuwa tumekaa hivi tuna watch nakimbia mbio kutapika, unaona? So ikafika mahali mamangu akaona nimekaa nje for almost a month, ikabidi amenitafuta. Sasa nilikuwa na ball yangu ilikuwa na 3 months, ikabidi mamangu amenitafuta, akaniongelesha, akaniuliza ball ni ya nani, nikamwambia, lakini akaniuliza kama uchali amekubali kutake responsibilities. Nikamwambia at first alikuwa amekubali, then ikafika mahali akaniruka, unaona? Mamangu akaniambia ina shida, as long as mimi ni mtoto wake still bado hataniruka. So mimi nilirudi home, nikakaa na mamangu, akanisupport nikiwa na stress. Tuseme mchana nimeshinda na stress, mtu huyu hata hajacheza, sasa niko like 5 months, mtu huyu hajacheza kwa tumbo juu niko na stress. Naona nimepatia mamangu bado nimetoka shule. Mamangu kuja tu ananiuliza mtoto amecheza, namwambia hapana. Hiyo tu time ameuliza hivyo, mtoto anaanza kuzunguka. Sasa hapo ndio lenyewe mamangu hakuniacha, still bado alikuwa na mimi.
All right. Alafu Consolata, after doing your exams, maybe before the delivery, before getting your baby, would you say in some way the kind of discrimination that you were saying you were going through in school affected your studies or even the result, the outcome of your exams?
Okay, ilini affect big time. As in marks zenye nilipata si the same marks nilikuwa na expect. Though nili perform at least better, but haikunifurahisha at all, at all, hata mpaka sahi haikunifurahisha. But kutokana na hiyo experience nililearn kitu. Nililearn kitu.
So after clearing school,
Discrimination ilikuwa inatoka both sides. Juu nilikuwa nakaa na brother yangu, mamangu alikuwa mtu wa kazi safari, then unapata neighbors ndio walikuwa at least wanaweza wako concerned na mimi. But hata brother yangu ni kama alikuwa anajidistance na mimi, unaona?
So I was like, nimekuwa outcast ama ni nini? Hivyo. So hiyo discrimination ilini affect sana mpaka result zikitoka nilikaa before niende kuziangalia, but nika decide wacha tu niende nione.
And all right. And for you, Catherine, you were staying with your friends. What was maybe your worst experience during that time?
Mi wakati nilikuwa nakaa na marafiki zangu, unaona unakaa nao saa zingine hata wakupendi, wanashindwa mbona huyu anakaa hapa na ako na ball, mbona hata asiende akae na mtu wake, vitu kama hizo.
Lakini ukavumilia tu.
Nilivumilia.
And then maybe after delivery, what happened? Did things change?
After venye nilizaa vitu zilichange. Yeah.
Maybe you can tell us more what happened.
After kuzaa venye vitu zilichange, nilijua huu mtoto anataka kuvaa, anataka kukula, so mpaka ni search.
Ukaanza kutafuta kazi.
Yeah.
Ulifanikiwa?
Nilifanikiwa.
Okay, we'll get back to you. So for you, your mom accepting you back, and of course you're glad. You can tell us some of the challenges as a young person, as a young girl at that particular time who was pregnant, that you were going. Did you maybe during pregnancy face some challenges, complications, even with the support system from your mom, of course?
Okay, hapo naweza sema I thank the Almighty juu sikuwahi pata shida yoyote nikiwa na hiyo ball, sikuwahi kuwa mgonjwa. Yeah. Alafu still bado hata after nishapata mtoi, mtoi wangu pia bado hakuwahi gonjeka. Yeah.
And for you, Consolata?
Mimi my case was different kabisa. Juu mimi by the way venye nilikuwa hiyo situation nilikuwa na ball ndio nikuje nifanye exam, ilikuwa around 6 months, 6 to 5 months, 5 to 6 months. So nilikuwa tu najaribu kukua strong even though haikukuwa rahisi, but kulikuwa na challenges kwenda clinic nini. Then baba mtoto was like, what I can tell you is shika 2000 bob enda toa hiyo mimba. So he was like, hi, mimi sasa niende? Mi nikadecide tu kukeep hiyo do juu haikunisaidia. At the end of the day hiyo pesa haikunisaidia, nilikula chipo zikaisha. But nilikuja nikaona nimefuata njia yangu kivyangu, lazima ni live life yangu, mtoto wangu lazima live to the fullest. Chenye saa challenge nilikuwa nayo most ilikuwa kusupport huo mtoto. Mamangu alikuwa anaweza ni support yes, but baadaye atanirushia maneno, unaona. So nilikuwa luckily sikuwa najua anything, sikuwa najua job yoyote, sikuwa, but nilikuwa naweza kaa kwa nywele ya mtu nisonge braids. So nilidecide nikasema bana nitajaribu tu nikuwa nasonga braids, hiyo kidogo nimepata ni sacrifice nisaidie mtoto wangu. Then with time nikaanza kwenda clinic hivyo, but vitu ziliniendea poa mpaka nikaanza.
Okay. And Catherine, you mentioned earlier on that you had to look for work to do. Maybe now you can tell us, what were you doing with a little baby? What work were you doing? And at the same time, how you were taking care of your baby?
Aya. After kuzaa, si unajua bado mtoto ni mdogo. Maybe ukishamnyonyesha, unaweza mwacha na mtu, uende kazi, urudi, umwangalie, umnyonyeshe tena. Juu hutakaa naye hapo, 'cause pia wewe unataka kukula, mi nataka kukula, yeye pia anataka kunyonya. Unaona?
Na unaweza sema doing that, what are some of the challenges that you are going through? Kwa sababu mtoto hapa ni mdogo kabisa, and at the same time you have to work. Did you get people who are willing to take care of your baby, or what exactly were you going through? And also kuangalia mtoto wako, zile challenge alikuwa ana go through, only because you don't have the support system like you should be having.
So unajua mtoto akiwa mdogo, maybe unapigia babake, unamwambia hata sijakula, kabla hata kutumia hata pesa ya kukula, ana take time sana. Sasa inabidi we mwenyewe tu jikakamue, utafute venye utakula.
Unajua bado mtoto ni mdogo, huwezi muacha. Maybe mtu umemwachia, mtu umemnini umemwachia hajui kuangalia mtoto. Ama unaweza, by the way, saa zingine nilikuwa nambeba naenda na yeye. Maybe umeenda kwa rafiki yako, umekula, umerudi kama umeshiba.
Hiyo ndo ilikuwa life. And for you, Consolata, you did not mention the father of the baby. Maybe did you get in touch with him and what did he say?
Ushaiweka mtu ex? Eh? Mpaka sahi. Sitaki kusikia, sitaki kucare whether ako hayuko, mi I don't care. Mi niko na life yangu na mtoto wangu. As long as huo mtoto bado ako alive na huyu Mungu wako.
Wewe hutaki kusikia.
Ni mimi na mtoto. Watu wangapi?
Wawili. But has he ever tried getting in touch?
I don't want. Juu ile kitu nitafanya ni drastic, unaona?
But amejaribu kukutafuta?
Asa sijaribu.
Okay. And
Hiyo ni temptation. Hiyo ni part of temptation. Juu the moment utakuja tu kudanganywa tu kidogo tu hivi, utatuniwa tu hivi kidogo.
Yeah.
Ungie box.
Tena. All right. And then maybe you can tell us, because you said baba mtoto aliruka, maybe at first he had accepted actually, and then later on akakataa. Maybe is there another later on ambapo maybe did he try reaching out, especially after delivery, and trying to help you out, ama that was all?
Okay, ilifika mahali beshte yake aliona mtoi wangu. Akamwambia mtoto anamfanana ni. Unajua watoto wa kuruka huwa wanafanana, huwa wanafananaga huyo chali sana.
Exactly.
Wanafanananga.
Kabisa.
So aliambiwa mtoto anamfanana, story kaa hizo. Akanipigia. Nikashtuka ni aje amenipigia. Ati ni aje, nikamwambia poa. Ati sizo mtoto wangu alikuwa 1 year and a half. Akaniambia nilikuwa nataka tupatane. Na sizo mamangu alikuwa ameniambia asisikie stories za huyo chali kabisa. Nataka tupatane nione mtoi. So nikadanganya mamangu nimeenda hosi. Nikaenda nikapatana na chali, akatupeleka lunch na mtoi. Akaona mtoi. So venye tulishuka hivi stage, chali alichukua mtoi. Sasa mimi nilienda kama nimemshikilia t-shirt asihepe na mtoto. Kwa sababu hadi alikuwa ameniambia ati nimeambiwa hadi mtoto ananifanana. Nikamwambia lakini si ulikuwa umekana. Chali alishuka, tulishuka hivi gari ka chali amechukua mtoto. Mimi nikamshikilia tukaenda hadi kwa resto tukakula. After hapo ndo akaanza kuniambia yenyewe mtoto ni wangu. Nikamuuliza alafu sasa juu amefika hapa, mtoto anafaa asome, mtoto anafaa kukula. Mamangu maka ameniforbid kupatana na wewe. Nile tu chance. Then huyo chali juu hana adabu, naweza sema hivyo. Chali ni mtu wa kuniambia twende nifike kejani. Nilichoka. Nikamwambia imagine haiwezi kuwa. Mimi nikamwambia tu mimi anipatie mtoto, nataka kurudi home. Kwa sababu ilifika time mamangu akaanza kunipigia simu akiniuliza nimepeleka wapi mtoto. Nikarudi home. Na hapo ndio huyo chali sali happen kuona sasa huyo mtoto akiwa na mwaka moja na nusu hakuwahi muona kutoka azaliwe. Yes.
And maybe allow me to ask you this. I don't want to get the details of the guy, but ni mtu mwenye, maybe was it someone who was in school like you, or according to you, it's someone who could take responsibility but denied to do that?
Huyo chali at first tukimeet, tulimeet kwa hii stuff inaitwa jam session.
Yeah.
Hope umewahi. Tulimeetigi na yeye huko. So hiyo first date nini tukaenda hivyo. Mimi Vincent nilimwambia niko na ball, but chali mwenyewe aliniambia nimekupatia ball. Unaona? Nikamuuliza umejua aje? Yeye mwenyewe akaniambia wewe jua nimefanya nini? Nimekupatia. So after kitu 2 months, after ikiwa 1 month, ati umepima, nikamwambia sijaona mwezi, but I think niko nao juu haijawahi miss. Akaniambia ni kama uko nayo, wewe utakaa hivi kejani tupime. Mimi nikachukua miguu hadi kwa chali. Tukaenda tukapima, everything happened that night, unaona? Asubuhi yake nikamkia kwetu, but hatukupima. But aliona venye kuna vitu nakula na kuna vitu sikuli, kwa sababu tukiwa naye kuna vitu nilikuwa nakula most vitu mingi, but sasa ilifika mahali sikuli. Na akaniambia niko na ball. Chali after hapo alikuwa amekubali ndio niko na ball yake. Basi kitu iliniuma ni venye aliruka. Yes.
Okay.
And then let me stay with you after trying to reach, after meeting up with you after your baby was 1 year, over 1 year, and then you denied being with him and all that. Did he support the baby or he also went for?
After hapo aliniambia mtoto akianza shule nimwambie. So vile mtoto alianza shule nikamwambia chali yako take responsibility. Hiyo time mamangu sasa amefika mahali ameanza sasa kunileta juu. Ameanza kuniambia sasa umekaa home, huendi job, vitu kaa hizo. So nikaenda place fulani, nikaenda nikatafuta kazi ya resto. So hapo ndo nilikuwa na hustle, at least mtoto wangu before sasa nikaanza sasa kuhustle do sasa ya school fees. Juu nilikuwa nishaenda hadi nikaulizia shule. Juu chali mpaka alikuwa ameniambia nitafute shule yenye mtoto atasoma. Nikaulizia, nikapewa fee structure. So nilikuwa na details zote nini mtoto anafaa. So ikabidi mimi mwenyewe nimebuy. Nikapeleka mtoto shule. After kupeleka mtoto shule, mamangu akaanza ni kama zile madharau ndogo ndogo. So ikabidi nimetoka kwetu, nikaenda nikarent nyumba, mtoto wangu akiwa baby class. Kwenda kurent nyumba, sina mattress, sina nini. Mattress nilisaidiwa na beshte yangu, cast off. Yaani hiyo tu story tu ya kwanza life.
As a life.
Sasa hivyo tulikuwa na dozi tu hivyo na mtoto wangu anaenda shule. Asubuhi naenda ile hustle yangu, tunarudi tunakula. Kama haijapatikana, napenda huyo mtoi sana. Juu mtoto alikuwa nilikuwa nakuja namwambia, aki leo baba leo sikupata do. Imagine mtoto alikuwa anani understand. Ananiambia ni sawa. Mimi nimekunywa hadi strong tea na mtoto wangu usiku. Asubuhi mtoto wangu anafaa kwenda shule. Ataenda shule, school fees ndio hiyo inatakikana. Chali nikimpigia simu hashiki. Inafika mahali ananiambia ngojea niko busy nitakupigia. Chali anarudi ananieka blacklist, nikipiga ni user busy, nikipiga na namba ingine inaingia, akisikia ni sauti yangu anakata simu. So hivyo tu tuliendelea tu hivyo na life. Tunakunywa strong tea na mtoto wangu, asubuhi anaenda shule. Hiyo lunch anakula shuleni, so ile lunch ya shuleni ile si ile heavy. Jioni mtoto wangu anakuja, tuseme kama ni kamchele kota tunapika. Imagine hivyo ndo life imeendelea. Yeah.
Right. Consolata, let me skip you. Let me speak with you, Kathy. I'll get back to you because I know why. Let me ask you. You were staying with friends, ulikuwa unaacha mtoto na friends, you go to work.
Yeah.
Currently, how old is the baby, and what are some of the challenges that you're currently going through?
Aya, alikuanga miezi ngapi? Miezi 3. Namwacha na marafiki zangu. Nitafute venye pia mi naweza kula. Juu pia mi siwezi kaa hapo nikitegemea marafiki zangu. The more nakaa nao watasema hata huyu haendi kazi. So hata hatuwezi mpatia food. Mpaka utoke uende ujitafutie juu we ni single mother. Saa zingine hata unapigia baba mtoto simu hashiki, ama ukimwambia akutumie do, anakuambia atakutumia but ata delay kidogo. Mpaka umkumbushe ndiye akutumie hiyo do.
Na sahii unaendeleaje? Mtoto ako how old?
Sahii ako miaka 3.
So what are some of the challenges zenye unaweza sema saizi unapitia na mtoto wako akiwa miaka 3?
Sahii kitu naweza sema napitia sio mbaya sana but sio kama kitambo. Sahii na nini na improve kidogo juu sahii niko na nini, kuna job zenye nafanya fanya tudogo. So mtoto wangu hawezi kosa chakula, hawezi kosa kuvaa, siwezi kosa kulipa nyumba. Yeah.
Are you still single or?
I'm single.
Okay. And for you, Consolata, because you, wow, you are so tough. Now, right now, Consolata, unaweza sema, what are some, okay, maybe how old is the baby right now and unaendeleaje?
Mtoto wangu ako 8 years.
Okay.
Eh? And I'm very much proud.
Yes.
Eh.
But as someone who had a child at a younger age, what are some of the things that you wished you were given, some of the opportunities that you wished you were given despite the fact that you got pregnant?
Mimi chenye niliwish kwa life yangu kabisa, ningepewa hiyo opportunity kama ya baba mtoto anaweza nisupportia mtoto. Seriously, ningekuwa the happiest. But since alinionyesha, Utajipanga. Hata mimi ikabidi nimuonyeshe tu hivyo. Yeah.
Okay, and for you, Morine, what are some of the things that you are denied as a young mother or a girl who innocently got pregnant? And maybe you could tell us the things that you wish if another person, a young girl, gets pregnant, they should not be denied these things. They should be given 1 or 2 and 3 opportunities.
Yeah, okay. Naweza sema ni vitu kaa job. Job opportunities hatuwezi pata. Since umekuwa school dropout, unapata most ukienda kuulizia job, unaulizwa most certificate ya form 4. Kama hauna job huwezi get. Yeah. Hata mimi places mob mi huenda wanatakaga most certificate ya form 4. Ya form 4 sina. Ya class 8 hiyo nitakupatia. Lakini ya form 4 most wanataka hiyo. But sasa ukikaa chini uanze kujiuliza maswali, unashindwa hiyo certificate ndio inafanya kazi ama ni wewe? For real.
And allow me to ask you this because I didn't ask you, I asked the rest.
Yeah.
How old is the baby and how are you faring on right now? Uko sawa? Ama what are some of the challenges you're still going through right now?
Okay, as for now, hakuna challenges na go through. Saizi niko at least better. Na mtoto wangu ako 6 years old. Yeah, and he's a boy.
Yeah.
Yeah.
And maybe because you're still young, would you wish to go back to school if given an opportunity, or you just want to continue in your life?
Okay. Hapo pa shule, kulingana na venye naweza sema, nafaa kulipa school fees, mtoto anafaa kukula, mtoto anafaa kuvaa. Mimi mwenyewe bado hakuna venye ati nitajiachilia ati juu mimi ni young mother, unaona? Makeup lazima tupige, unaona? Ukitokea pale hata mtu asijue ati wewe ni mama ya mtoto, hata at least hata muonekane sister na brother, unaona? So ukitokea pale mpiga makeup yako safi and
And apart from if those challenges that you're going through, kwa sababu unasema lazima ukule, lazima mtoto akule, if all those things were provided for, if you had an environment where mtoto anakula, anapelekwa shule, and there is an opportunity for you to go to school, my question was, would you want to go back to school?
okay, nikirudishwa shule kama watakuwa wananilipa venye nita manage mtoto wangu na rent na kila kitu, shule nitaenda.
Yeah. Okay. Okay, that would be fine. And then for you, would you wish to go back to school? If given an opportunity, of course, would you go back to school? Usiangalie zile challenges unapitia. I know you have to take care of your baby and yourself as well, but if you had a better opportunity where such things are taken care of, for example, ungewish kurudi shule?
Mi kitu naweza sema, siwezi rudi primary. Naweza somea, naweza enda college.
Ah, okay. Okay. And for you, Consolata, I know you've already cleared Form 4. Did you wish to continue, or you are like, let me concentrate with my...
Kabisa kabisa. Mi naweza taka kwenda kusoma mpaka nisome mpaka Oxford.
So what? So what are some of the issues that are making you really not to achieve that dream that you want?
Lazima ni hustle. Niko na mtoto. Unasikia serikali pia imebadilisha system ya masomo. I only have 4 years nianze kuraise pesa ya secondary. Lazima nimtafutie. Tuanze mapema. Si ati tukifika huko mbele tunaanza kusumbuana hizi enda secondary. Ah ah. Juu at ile age yake isizidishe. Kuna watoto wakigrow kwa society, kuna mtoto you learn to as in anacooperate na situation yao, unapata anakuwa at least ako better off kushinda wale wenye wanaprovidiwa kila kitu. So mi naweza taka kusoma, yes, ni further studies zangu, but sasa kulingana na situation yangu siwezi juu ya nini, niko na mtoto, lazima nimwangalie, lazima aende shule, lazima avae.
Okay. And now for you, Morine, because you saying the same thing. Of course, you have to take care of your baby. You also have to pay your rent. You have to take care of yourself. Now, for girls watching you right now, young girls, of course, who are, let's talk with the ones who already pregnant or having Small babies, they deliver, they have, and they are young mothers. Maybe because your baby is already 6 years, honestly. I know you can speak with them, encourage them a little bit. What would you speak to? What would you tell a young girl right now who is pregnant and they don't know what to do? They're men responsible, wamewaruka also, and of course going through the same thing that you went through in school and at home. What would you tell them?
Okay, mi kitu naweza taka kuambia wasi lose hope kwa life. Hata kama chali amekataa ball, hiyo si the end of life. Kwa sababu na tena bado asikae hivi chini aone yani hayuko accepted kwa society, still bado ako accepted. Na mtoto akishazaliwa, mtoto ni wa community. Yeah. So asi lose hope, aendelee na life. Na kama ako willing bado, tuseme kama ni school dropout, kama ako willing kurudi shule anaweza rudi, that is kama ako na hiyo opportunity na kama ako na wasee wanaweza msaidia ku nini kurudi, na still bado wenye wanaweza msupport story na kulea mtoi. Yeah.
And for you, Consolata, you told me that your baby daddy tried giving you some cash to do away with the baby. Maybe your message.
He did not try it. He gave me willingly and even directed me, go to that chemistry over there.
Oh, he gave you. Okay, he did that. So,
You'll be sorted out.
So, yeah. So maybe you can speak to girls going through the same thing. They're getting a lot of pressure from maybe friends, from their boyfriends to do the same thing.
Okay, mi naweza ambia wasichana hivi, hizo ni vitu ziko juu. The moment utapata tu mimba hivi, uko naive. Most utapata young mothers wa sahii mostly wanakuanga naive. They are dropouts, maybe primarians, form ones, form twos. Then kuna hizi challenges za boyfriend atakudanganya kupe 1500, 2000 bob uende ufanye abortion. Hiyo si solution. The moment utaenda ufanye hiyo kitu anataka, utamfurahisha. The moment utamfurahisha, utampea opportunity ingine. Saa zile umempea hiyo opportunity, atatake advantage to an extent. Anytime atakuwa in need of you, atakuwa na kuwastia life yako akijua atakusort with 1500 bob, uende ufanye nini, ujisort. Then you come back not knowing, I did not learn from my lesson, this guy still loves me, that's why anaambia nifanye abortion. Utafall tu kwa the same trap. So mi chenye naeza ambia wasichana ni vitu ni hard, yes, life ni hard kabisa, but ukiwa motivated by, yeah, as in, ukiwa na encouragement kwa society, kwa community, ukiwa na encouragement, jaribu at least kutalk about your problems. Then isolation pia si kitu mzuri. Like mi nilikuwa isolate, nilikuwa naji isolate kabisa na watu. So isolation pia si kitu mzuri. The moment unaji isolate, unaumia, unazidi kuumia. Na hiyo kuumia ndio inatumanga unapata mtu anaanza kuongea akiwa tough. Si willingness, ni isolation ina kudrive hapo. So isolation pia si mzuri. Unaweza kuja tu upate mtu kama mimi, mtu mwingine kwa mtaa ako na the same problem. You share. Maybe atakusaidia, maybe atakusaidia, of which you are never sure. But you try.
Yeah. Let me get back to you, Morine. For a young girl who is in school, maybe they are not pregnant, they are just continuing in school, challenges that you've gone through, you know, what advice would you give them? Especially, would you tell them not to have these boyfriends, they're lying to them, because you've gone through that journey, you had to drop out of school painfully, you wish to continue with your studies. Maybe you can speak to young girls in school, especially in high school. Should they wait until they finish school, or should they have these boyfriends carefully?
Okay. Juu hakuna bado venye unaweza ambia mtu aachane na boyfriend, still bado ataido it chini ya maji, unaona? So unamwambia aifanye, lakini aifanye kwa makini, unaona? Yeah. Alafu bado wasikue wana advice na wengine wenye tuseme, na that is kama hauna boyfriend, mwenye ako na boyfriend asijaribu kuku advice, ukuwe na one of them, unaona? Kwa sababu sasa unapata gani ile yenye peer pressure, dem mmoja anakuja anaambia mwingine ati, "Hey, this is what we do, Unaona? Sasa ule mwingine pia anakuwa, oh, pia yeye pia anaenda anajaribu, unaona? So hiyo maneno ya kuambiwa ati go try this, go try that, wasifanye.
Si advisable.
Kwa sababu watakuwa nyuma yetu, watatufollow.
Yeah.
Yeah.
And for you, Consolata, I'm sorry, I'm not trying to maybe remind you of your relationship, but I know you've moved on, I know, Consolata, but is it something that you'd say you regret doing and you'd not advise girls who are in school to engage themselves in that?
Seriously, me I regret hiyo upuzi ya boyfriend.
Or, yeah.
Juu mimi nilikuwa okay, ndio nikuje sasa kufika kwa hiyo place nilifika, nilidanganywa, seriously. Nilidanganywa na the same person mwenye alidanganya by the way alikuwa ati alikuwa age mate yangu, alikuwa mtu mkubwa. Alikuwa mtu mature. Ali deceive ati kuna scholarship. Unajua the moment unatoka kwa familia yenye iko na single parent, unatry any means possible kusaidia mzazi. But nilikuwa deceived hiyo ati kutakuwa na scholarship. So that scholarship thing ili get in my mind to an extent, sikuwa najua what I'm doing. Na ndio ilinilead kwa hizo vitu zote. So siwezi encourage madem, wasichana wadogo wadogo, mtu akuja kudeceive akwambia I'll buy you a car, I'll pay your fee, let him do it.
First.
Let him do it. Secondly, tunaambiwa kufall in love si mbaya. Unaweza fall in love, unaweza kuwa uko na illusion, ziko types mingi za love. Si mbaya, ni poa. But hii kitu unajaribu kufanya, hiyo relationship unajaribu kuingia, inakulead wapi?
Okay.
Inakulead wapi? So the best way, mi kitu naweza advise my youths, chenye naweza advocate kwa my youths, sana sana young mothers. Leave alone young mother, young girls specifically.
Young girls.
Abstainers is the best.
And for you, what advice would you give to young girls, who are yet to be where you are right now?
Although niko na ma friends. Kuna beshte yangu mwingine aliniambia alishika ball. Alikuwa anakaa peke yake yeye na mtoto wake. Venye alishika ball akakuja akaniuliza, Mercy nifanyaje? Yaani, Catherine nifanyaje? Nikamwambia usitoe. Wewe si uko na kazi? Juu alikuwa anaendanga job. Msichana alidanganywa, akaenda kwa chemist, akanunua dawa. Kuzuu rafiki yake pia alikuwa ameshatoa. Akanunua dawa akameza. Akakaa 2 weeks. Kukaa 2 weeks akanipigia simu. Akaniambia, Catherine, hebu kuja uone. Kwenda kwa nyumba msichana ana bleed. Ana bleed. Nikamuuliza kwani nini ulifanya? Ati ni beshte yangu alinidanganya. Nikaenda kwa chemist nikanunua dawa. Although venye mtoto alikuwa anatoka hakusikia uchungu na hakubleed. After kutoa hawakumosha tumbo. Alianza kuregret. Kutoka hiyo siku akasema wanaume sio watu.
Okay, but ni watu though. Okay, thank you.
Yeye alisema hivyo.
Yeah, mwenyewe. All right, and because of time, we have to wind up the show, but it was really nice having you on the show, Morine, Consolata, and Catherine. And of course, I'm wishing you all the best, honestly, and congrats for making it thus far.
Thank you.
Thank you.
Yes, and that's it for this show tonight. Thank you so much for keeping us company and watching Family Matters. I'm Purity Museo, and Steve Donde has been our sign language interpreter. Good night and God bless.